Songea TV.
Tutii na kuelekea na kutekeleza maelekezo tunayoelekezwa na wataalamu wa afya. Kwanza, tuache au tupunguze kushikana mikono. Leo mimi nimeingia hapa sijashikana mkono na mtu. Nyie je, mmefanya hivyo? Hammeshikana mikono? Ni kitu kigumu sana, ni mtihani mgumu, kwa sababu sisi utamaduni wetu tumezoea kusalimiana kwa kushikana mikono, na hapo ndo naona mtu amekusalimia kwa heshima na amekujali. Lakini kwa sababu ya maambukizi haya ni vema, kwa sababu na mwingiliano wa watu wengi na mkoa wetu uko mpakani, ni vema tukaepuka ugonjwa huu kwa kutii maelekezo. Kwanza, tuepuke kushikana mikono, tusalimiane kwa salamu ya kawaida, tuepuke kukumbatiana. Sasa mtu na mpenzi wake sijui, lakini kwa yule ukumbatianaji wa kawaida wa salamu tupunguze au tuache kabisa. Serikali imeshatoa maelekezo haya, na lakini vile vile kubusiana, lakini vile vile tuongeze kasi ya usafi, kunawa mikono, na hasa vizuri kunawa mikono kwenye maji yanayotembea. Aidha mwingine kushikia kikombe unanawa mikono, au kwenye bomba unanawa mikono, maji yanayotembea. Lakini yale maji ya kwenye sufuria au bakuli, huyu kanawa na huyu kanawa na huyu kanawa, yale maji si hayatembei. Lakini unapopiga chafya, unapokohoa, tumia leso kujikinga, au tumia mkono eneo hili kujikinga, ili kuzuia kuenea na kusambaza ugonjwa huu. Niwaombe sana tukatoe elimu ya kujikinga dhidi ya maambukizi haya ya ugonjwa huu hatari. Lakini wote, kila mtu kwa dini yake, tuendelee kumuomba Mungu atusimamie gonjwa hili lisiingie Tanzania. Si ndio jamani? Kila mtu kwa imani yake tumuombe Mungu atusaidie gonjwa hili bado halijaingia Tanzania, lisiingie, na kule liliko liishe, kwa sababu kule nako kuna binadamu.
Songea TV.